Masanja Television.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Hongera sana, umependeza.
Nashukuru sana, asante sana.
Sawa. Emmanuel Mbasha, mwimbaji wa nyimbo za Injili.
Ndio.
Watu wanaweza wakajiuliza kwa nini yupo kwenye tunzo za sinema zetu, kwenye wasanii ambao wanafanya issue za secular.
Nipo kwenye tuzo za sinema zetu kwa sababu nimealikwa na wao waandaaji. Walioandaa tuzo wamenialika, wamenikaribisha kwa heshima. Na kama ulivyokuwa unaona nilikuwa nyuma ya wageni rasmi, waheshimiwa, nilikuwa nyuma yao VIP pale. Kwa ni heshima ambao wao wamenipa kama mwimbaji wa gospel kuja. Tuzo sinema karibu zote zinazungumzia jamii, zinazungumzia maisha ya Utanzania, maisha ya Kiswahili, Kiswahili chetu na utamaduni wetu. Kwa ni kitu kizuri, hakuna kitu kibaya ambacho kilikuwepo pale. Ndio maana unakuta serikali yetu yote imekuwepo pale mbele kwamba hakuna kitu kibaya. Kwa mimi kualikwa mahala hapo ni heshima pia.
Sawa. Waimbaji wa gospel wamepata fursa huko nchini Kenya kuingia katika tuzo kubwa za Maranatha Awards ambazo zinafanyika Kenya. Wewe kama mwimbaji wa gospel hapa nchini Tanzania umelipokeaje hilo?
Mimi binafsi nimelipokea vizuri kwa sababu wanafanya vizuri, ndio maana wameingia kwenye nchi za wenzetu. Kwa hiyo kazi zao ni njema, wanafanya kitu kizuri na ndio maana wameingia kwenye tuzo za Kenya. Kwa hiyo ninachowaombea ni kwamba washinde.
Sawa. Waimbaji wengi wanalalamika kwamba tuzo zimechukua waimbaji wengi sana. Sasa inakuwa ni ngumu sana kujua kwa nini wamechukua watu wengi na vitu kama hivyo. Wewe unahisi ni changamoto kwa waimbaji kutokea nchini Tanzania?
Wamechukua?
Waimbaji wengi wameingia sana kutokea hapa nchini Tanzania kwenye tuzo.
Sawa sawa. Ina maana waimbaji kama wameingia wengi, ina maana wanafanya vizuri. Ndio maana wakaingia wengi. Wangekuwa wanafanya kazi sio nzuri, wasingeingia. Kwa hiyo kikubwa ni kuwaombea waweze kushinda, waweze kufanikiwa. Hicho ndo kikubwa ambacho na mimi kama baba mlezi wa waimbaji nawatia moyo wote watumishi wa Mungu, mfanye vizuri mpate hizo tuzo.
Sawa, ukiwa kama baba mlezi, tarehe 18 Januari kwenye post yako ya Instagram uliposti kitu kikubwa sana.
Kwamba
Hatujui ulikuwa unamaanisha nini. Kwenye 10 years challenge uliweka picha yako wewe na aliyekuwa mke wako Flora, na baadaye ukaweka picha yako wewe ukiwa umesimama na ukaandika caption nzito ambayo inasema mimi nimenyang'anywa mke na yeye kanyang'anywa.
ndio. Pablo, ongea.
Hatukuelewa ulikuwa unamaanisha nini.
Kilichokuwa kinaongelewa hicho hicho ndo hicho hicho. Kwa hiyo sina maelezo kueleza kwamba ile kwamba nilikuwa kwenye ndoa baadaye nimetoka kwenye ndoa niko single. Kwa hiyo sina maelezo mengi ndugu yangu.
Nini unaendelea kufanya kitu kama hicho, kumposti yule ambaye alikuwa?
Nataka habari njema, sitaki habari mbaya.
Asante sana.
Ubarikiwe sana.
Masanja Television.